Leo Rais Magufuli ametuletea shilingi bilioni 372 kwa ajili ya kuboresha bandari ya Tanga. Naomba mnichague niende tena kumuomba rais, niende tena kuwaomba viongozi wenzangu, maawamu ya pili ya maboresho ya bandari ya Tanga iweze kukamilika ili meli kubwa zitie nanga katika bandari yetu ya Tanga. Bandari ya Tanga ikiboreka, meli kubwa zikiweza kutia nanga, vijana watapata ajira, malishe watapata wateja, bodaboda watapata wateja, wenye nyumba za wageni watapata biashara, watu wa usafirishaji watapata biashara. Naomba mniamini ili nikapiganie utekelezaji wa awamu ya pili ya maboresho ya bandari ya Tanga. Binafsi nimedhamiria meli kubwa zikitua, mizigo yote ya kwenda Kilimanjaro, Arusha, Manyara ipite bandari ya Tanga na sio kwenda bandari ya Dar es Salaam, ili tuweze kupata kazi, ili tuweze kuchangamsha mji wetu wa Tanga, ili kuwajaza mapesa katika mifuko yenu. Ni kusimamia uwezeshwaji wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu pamoja na wajasiriamali kiuchumi. Tunamshukuru Rais Magufuli, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Seleboss ambaye alikuwa ni mstahiki meya wa jiji la Tanga. Kwa kata ya Nguvumali zaidi ya shilingi milioni 100 zimetolewa kwa ajili ya vikundi vya kina mama, lakini pia zaidi ya pikipiki 10 zimetolewa kwa ajili ya vijana wa Nguvumali. Ninaomba niongeze nguvu, nipeni jukwaa la kuweza kuwasemea bungeni, la kuweza kuwawakilisha wanawake wenzangu. Nitapigania wengi mpate mikopo isiyo na riba ili muweze kuachana na mikopo ya kinyonyaji, mikopo inayovunja ndoa zetu, mikopo inayotufitinisha na ndugu zetu, mikopo inayotuingiza kwenye umaskini badala ya kutunyanyua. Niaminini Ummy Ally Mwalimu, nitahakikisha tunaongeza idadi ya kina mama ambao wanapata mikopo isiyo na riba. Nataka kusema kweli, kwa sababu mimi sipendi kusema uongo. Siamini kwamba vijana wote wa Nguvumali waendeshe bodaboda. Ndio maana ninapigania ujenzi wa viwanda, ndio maana ninapigania maboresho ya bandari ya Tanga ili vijana wengine waweze kupata fursa za ajira katika viwanda, katika bandari pamoja na biashara mbalimbali. Wajasiriamali hatuja wasahau. Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tumeendelea kuahidi kuwa endapo mtamchagua Magufuli, tutahakikisha wajasiriamali tunaunganisha na fursa za mikopo, mafunzo ikiwemo stadi na ujuzi wa kuweza kufanya biashara yenu. Ninawaomba sana, tarehe 28 mwezi wa 10 msifanye makosa, mnichague ili niweze kuwawakilisha bungeni.
Niwaambia kwa nini? Kwa nini Ummy? Nilikuwa nawaambia siku zote wana Nguvumali. Kwa nini Ummy? Leo mmemsikia, mmemuona, anapendeza apendezi? Tutampa kura hatumpi? Na mimi nilikuwa namwambia mheshimiwa mbunge, nenda salimia, chapa mwendo uondoke, na kura zako utapata. Lakini kubwa, ameana mgonjwa siku zote, ndio najua miguno ya mgonjwa. Nimekuwa mstahiki meya kwa miaka 5 na kila mmoja anajua nilichokifanya pale jiji. Lakini moja ya bahati kubwa ni kuwa karibu na mheshimiwa mbunge Ummy Mwalimu. Naomba niwaambie, amesema meneja wa kampeni, huyu ndio alikuwa naibu meya wangu akitokea CUF, na huyu ndiye alikuwa ameleta tabu ya umea wakati ule mimi natangazwa, lakini amebana akaachia.
Chezea
CCM oye!
utalala hoi.
Baada ya kuona ukweli wa Chama cha Mapinduzi, leo amekuwa ni meneja wa kampeni wa mheshimiwa mbunge. Amejua ukweli ulipo. Kwa hiyo waacheni watukane sana, waacheni wachonge sana, lakini tarehe 28 mwezi wa 10 kura zote kwa nani?
Kura nyingine kwa nani? Kura za mwisho, kipenzi cha watu. Lakini kubwa kwa nini nasema Ummy? Wakati yuko wizarani akiwa waziri wa afya, Mheshimiwa Ummy kila siku asubuhi, na bahati nzuri nimshukuru sana mke wangu, kila simu ya kwanza ya asubuhi ni ya Mheshimiwa Ummy, naomba taarifa za Wanatanga kama mstahiki meya. Nampa taratibu zote, na ndio maana akatuletea bilioni 6 na milioni 600 za vituo vya afya pamoja na hospitali ya wilaya. Lakini tulipokuwa na shule kongwe, tukiwa na Galanosi, tukiwa na Usagara na Mkwakwani, Mheshimiwa Ummy niliuliza, akanambia niache nizungumze na waziri wa elimu, niombe hela ziwasaidie wana Galanosi. Leo shule ya Galanosi imepewa zaidi ya milioni 968 kwa sababu ya ukarabati, na vijana wako hapa mashuhuda. Nani kama Ummy? Lakini vile vile alipambania Tanga School, tukapewa bilioni 2 na milioni 200 kwa ukarabati wa Tanga School, shule ambayo amesoma rais wa awamu ya 4 ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete. Nani kama Ummy? Lakini tukapata milioni 500 ya shule ya msingi pale Mkwakwani, shule ya sekondari pale Bombo ya Mkwakwani milioni 500. Lakini hakuishia hapo. Kwa mara ya kwanza kuvaa suti ilikuwa Mheshimiwa Ummy amepeleka ubalozini kwenda kutafuta zaidi ya milioni 120 kwa sababu ya shule ya msingi pale Tanga Sisi. Nani kama Ummy? Mbunge alikuwa yuko wapi? Naomba sana tarehe 28 niko mbele yenu kumwombea kura rais wangu kipenzi, jemedari, jembe langu, Daktari John Pombe Magufuli. Tampa kura? Mikono juu kwa Daktari John Pombe Magufuli. CCM oye!